Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nyanyua mikono, wewe mtu wa mbele, nyanyua mikono. Nyewe wa nyuma mnaweza mkakaa mkanyoosha tu mikono. Nyosheni tu mikono huku mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka kila ugonjwa na kila maumivu ndani ya vifua vyao. Na kutamkia wewe mama ambao umesimama, wewe dada, hizo nguvu, wewe baba, hizo nguvu ambazo zinatesa maisha yako kwa sababu ya maagano ya kichawi. Kama kuna chakula chochote ambacho ulilishwa kikaleta madhara ndani ya mwili wako, au uliruka chochote, kuanzia sasa huo ufalme unakufa. Unakufa. Pesa yako uliitoa ukampa mtu akaenda akaiharibu akuletee magonjwa au vifo, katika jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia. Kuna watu wanaanza kuisikia hiyo nguvu sasa. Achia hiyo nguvu ya Mungu inapita kwa ajili ya kazi hiyo, kuponya, kufufua kila kitu chako ambacho kimekufa kifufuke kuanzia sasa. Moyo wako ufufuke, koo lako lifufuke, miguu yako ifufuke, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ongeza mikono yako juu kidogo. Kila uharibifu wa shetani, mapepo na majini, uchawi wa kila kabila, ninang'oa ndani yako, ninang'oa ya mapepo ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Napuliza pumzi ya uhai. Kuanzia hapo utaisikia nguvu ya Mungu, na hapo unakuwa umeponywa kabisa. Hebu weka mkono juu ya huyo mama. Weka mkono, ndio. Wewe roho unayefunga baraka zake kila mara, unafunga maisha yake asione mbele kama watu wengine, na kuunguza. Weka chini. Na kuunguza, ungua. Ungua. Mwachie hapo hapo. Ungua. Hiyo miguu yako naikomboa. Nafsi yako naikomboa. Fedha ambayo imechukuliwa kwenye mikono yako ambayo inakutesa, narudisha pesa yako. Napuliza pumzi ya uhai kuanzia sasa. 1, 2, 3, ukiwa umefunga macho yako utaisikia nguvu. Weka mkono mmoja kwenye kifua. Nyanyua mkono mmoja juu kabisa, ndio. Nyanyua tu mkono mmoja, ndio. Mpaka nihakikishe kabisa umefunguka, umepona. Ndio. Kama utumbo wako una shida, nguvu ya Mungu inakufuata hapo hapo ufunguke. Kifua chako kina shida, maneno ulionenewa mabaya na afuta kuanzia sasa, ambayo yanatesa moyo wako, magonjwa yanakuandama kwa jina la Yesu Kristo. Na kuvua ya maneno, na kuvua ya maneno, na vua hiyo laana ya wazazi na mabibi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Moto unapita, moto unawaka, moto unapita. Roho ya presha, roho ya kisukari, achia, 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 achia. Hapa hichi kitu na king'oa hapa, nang'oa hivi vitu vyote hivi vyote hapa. Nyanyua, msogezeni hapa. Funguka baba, funguka. Hapa pia nguvu ya presha iachie, nguvu ya mauti iachie.
Fungua. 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 Tapika hicho kitu ambacho wamekulisha. Kwa jina la Yesu. Sema na piga achia. Piga tu. Sauti yenu haina nguvu. Pigeni, pigeni, wafungueni watu. Wafungueni watu. Moto! Moto! Fungua! Fungua. Kila sehemu uliyomkamata, kwenye miguu, kwenye kiuno. Mwachie huo mkono, mwachie, mwachie. Mwachie. Roho ya kunena kwa lugha ambayo imekaa ndani yako na iua kuanzia sasa hapa. 1, 2, 3. Free. Pokea uhai. Simama toto. Hapa nakutamkia malizika kupona. Angalia nguvu ya Mungu inakufuata hapo hapo. Malizika kupona. Pona. Pona nguvu za giza ambazo zimekamata ufahamu wake na akili yake pia. Sema na piga achia kila mtu. Sema na piga achia. Sema na piga kwenye mabega yake, kwenye kiuno chake, kwa jina la Yesu. Sema ng'oka pepo. Sema ng'oka pepo. Ipaka nyanyueni. Huyu bado, huyu ana shida fulani. Nyanyua tu. Mwambie aweke mkono wake karibia na figo yake. Iko wapi? Nyoshea mkono mmoja kwake huku kwangu. Ndio. Achia mkono wake, ndio. Kuanzia sasa huo mkono na upitishia moto uende mpaka kwenye huo mguu, mpaka kwenye hilo tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu ikashinde matatizo yote. Free. Nyanyueni mikono juu.